Kuna raha kubwa sana unapoacha neno zuri juu ya mtu umpendaye, haijalishi unapitia kipindi gani, kipindi cha majonzi, kipindi cha shida, kipindi cha karaha, ila ni vyema sana unaacha maneno mazuri juu ya mtu umpendaye. Unaweza kujiuliza ina maana gani hii? Nataka nikwambie kuna siri katika neno zuri. Unapomwachia mtu neno zuri, ina maana unafanya moyo wake ufurahi. Ni kweli kabisa umekosa kodi, mama mwenye nyumba anadai kodi. Ni kweli kabisa kazini hakueleweki, lakini funguo ya vyote ili vifunguliwe iko nyumbani mwako, ama funguo ya vitu vyote ni yule wa ubavu wako ambaye ndio mpenzi wako, ambaye ndio mke wako, my dear. Sasa nini ambacho natakiwa? Ni kweli jana usiku wa mjala, usiondoke kuacha mawazo tena juu ya mke wako, ina maana umefunga baraka zako. Neno la kumwambia, unaweza kumwambia mke wangu mzuri, ni kweli hatujala, ninakupenda sana kipenzi changu. Basi nini ninakwambia mke wangu mzuri, sikiliza vizuri baby. Atakuta anatulia mke wako, utamwambia sikiliza mke wangu, ninaomba usiruhusu sura yako ya uchungu ionekane juu ya majirani. Basi ninaomba uruhusu tabasamu lako lionekane juu ya majirani. Hata kama tukikosa, nina imani ninakoenda nitapata. Ninakupenda sana mpenzi wangu. Basi ukiruhusu sura yenye tabasamu juu ya majirani, basi wataona wewe ni mkuu sana pia katika nyumba hii. Lakini ukiruhusu uchungu majirani wako waone, basi ninakwambia kipenzi changu mzuri, hawa majirani watageuka kuwa maadui na tutatoa siri za ndani yetu. Ninakupenda. Ehe, unasemaje mke wangu? Wacha niende, nitarudi baadaye. Kama Mungu yupo, ninaamini nina uwezo wa kupata na mke wangu utaishi kwa tabasamu baadaye. Huyu mwanamke ni lazima ataingia roho fulani hivi. Ataona yuko peke yake, naye ataachilia neno zuri, atatoa machozi ya tabasamu, ataona ni kweli hatuna kitu, kwa sababu mwanamke siku zote tamaa yake iko kwa mwanaume. Kwa hiyo ataona oh my God, anatetemeka, huyu ni mume wa design gani? Moyo wake unafurahi, anaachilia neema. My dear, ukiifika tu kazini unakuta milango inafunguka, inafunguka, ila wengi milango haijafunguka. Ni kweli mmekosa, mnaanza wewe mwana usinichanganye, kazini kunichanganye, nyumbani kunichanganye, wewe mwanamke ni... My dear, maandiko yanasema tuishi nao kwa akili. Hiyo ndio akili ninakupa, hapahitaji maombi. It is me Apostle Alex, kaka wa madhabahuni. Utajua mwenyewe hii haihitaji maombi.